Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mtaalamu Mandai, Dr. Mandai TV. Leo hii kichwa cha habari kinazungumza yajue maajabu ya mkaa. Mkaa. Licha ya mkaa kutumika kupikia vyakula na mambo mengine, nishati hii pia ni tiba nzuri ya maradhi mbalimbali kwa kuwa ni mkusanyiko wa aina nyingi za miti. Mkaa unasaidia kuzuia kutapika na kuharisha ama kutibu maradhi ya kifafa cha mimba na kumwepusha mjamzito anayetarajia kufanyiwa upasuaji usifanyiwe. Siku hizi mama wengi sana, dada zetu, wadogo zetu ambao hivi sasa wengi wanajifungua sana kwa upasuaji ama operation. Sasa mtaalamu anakuambia chukua mkaa wa mti wa mkwanga na ule wa kifua cha nazi, saga pamoja, jivu utakalopata weka kwenye uji usio mzito. Tia kijiko kimoja cha chai kwenye kikombe cha uji kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, utaondokana na tatizo la kifafa cha mimba na kukuepusha na uwezekano wa kufanyiwa upasuaji kwa mama anayetaka kufanyiwa upasuaji wa uzazi. Dawa hii itamuongezea nguvu ya kusukuma mtoto na kudhibiti mapigo ya moyo yanayokwenda kasi. Asema kwa anayeharisha au kutapika achukue mkaa unaotumika kupikia au sage unga wake au tumie katika maji moto au uji. Tatizo hilo litawaondoka. Kama utatumia tiba hii bila kupata nafuu, wasiliana na mtaalamu Mandai ili aweze kukupatia dawa mbadala ambayo itakusaidia uondokana na tatizo hilo. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana, au piga 07 900 600 07 900 07 45 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo, namna ya kufika katika kituo chetu. Na pia unaweza kuandika barua pepe drmandaitz@gmail.com au tembelea TV ya Dr. Mandai TV online, unapatikana YouTube, utajifunza mambo mengi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa hizo. Mitandao ya kijamii inapatikana kama Mtaalamu Mandai.